Kwa performance ambayo wamekuwa nayo labda washambuliaji wa Simba msimu uliopita walikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Kila mtu alifunga zaidi ya magoli 10 kwenye msimu mzima. Msimu huu mtu ambaye kidogo amefikisha nusu ya magoli ambayo alifunga msimu uliopita ni Kagere peke yake, si ndio? Kibu Denis ambaye msimu uliopita alifunga magoli 7 akiwa na Mbeya City, walau msimu naye amefikisha rekodi ambayo alikuwa nayo msimu uliopita kufunga magoli 7, tayari ameshafunga mpaka sasa hivi. Lakini hao wengine wote wako nje ya kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Sasa hivi ukianza kuangalia takwimu za mchezaji mmoja mmoja wa Simba, ni magolikipa, ni wachezaji wachache sana ambao wamefanya kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Wengi uwezo umepungua. Sasa kwenye kupungua uwezo wa mchezaji kuna vitu viwili vikubwa sana. Cha kwanza, performance ya timu nzima inaweza kuathiri upande wako, kwa maana ya makosa yakawa mengi pia kwa upande wako, lakini pia kuna kutumika kwa muda mrefu kwa mchezaji pia. Ukiangalia wachezaji wa Simba ambao leo tunaona kama hawafanyi vizuri, angalia ndani ya misimu minne ni wale wale wamekuwa wanatumika wale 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 wale. Umeelewa eh? Angalia upande wa Shabalala ndio yeye anatumika hadi leo. Alikuja akaingia Gadiel lakini hajafanikiwa kupenya moja kwa moja. Angalia upande wa Shomari Kapombe pia wamekuja wachezaji kadhaa wameshindwa kupenya moja kwa moja. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale ambao wametumika kwa muda mrefu pia zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinaweza kupunguza ile performance ya Simba as a team kwa msimu huu.